Ukimtizama mtoto wako jinsi unavyomfahamu, ni kitu gani unaona kimebadilika kwake? Yaani ukikaa tu hivi ukimtizama na nini, acha yeye, lakini wewe mwenyewe ukimtizama unaona kitu gani hasa kimebadilika?
Nikwambie
Wewe mwenyewe bibie unaweza ukazungumza? Hello. Habari nzuri. Sasa hivi ndo nitakuwa kama dakika 30 hivi sipatikani, mpaka dakika 30 ishe ndo nitapatikana. Baada ya dakika 30 nipigie. Ehe, dada, kuna kitu gani wewe unaweza ukaniambia umekiona baada ya kutumia dawa? Leo ni wiki ya ngapi? Wiki ya pili. Una kitu cha kuweza kunieleza? Hmm?
unajua huyu inakuwa shida kuelewa
Ndio maana mimi nikakuuliza wewe, sikupenda kumuuliza yeye, nilijua ninavyomsoma naona ni ngumu.
kwa sababu
Wewe sasa ambaye unamjua zaidi, umemzaa na kila kitu, ukimtizama kitu gani ambacho unaweza ukakiona kutokana na historia yake, makuzi yake?
kukusemea nashindwa. Kwa sababu gani?
Mm,
Tangu alipoanza tuseme kuanza dawa hajawahi kuwa anapitapita kwenye vitu vitu, yaani anaonekana kama yuko vizuri tu, hata mtu mwingine bila kumwambia hawezi kuelewa.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio maana tunashindwa sasa,
Kupata jawabu, kupata jibu. Okay.
tunashindwa kupata jibu. Lakini sana sana juzi tu hapa ndo nafikiri mimi najua labda ni mabadiliko tu ya mabinti.
Mm,
Nilikuwa namwambia naona kama umetakata, yaani kama vile kama ulikuwa usoni kama hung'ai sana, ila umeng'aa, umeonekana na rangi ambayo kama vile mtu angeweza kusema ulikuwa unatumia sabuni fulani labda au mafuta fulani, sasa umebadilisha, umetumia mafuta mengine.
mm, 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 mm.
Lakini kwenye kuumwaumwa huwa hapitii vitu vingi, maradhi maradhi hivi nini, ndio maana nashindwa.
Okay. Hata hilo si dogo, kwa sababu kama ukimtizama unamwona kama alitoka kwenye rangi fulani amekwenda kwenye rangi fulani, hiyo nayo ni hatua nzuri ambayo unamuona mwanao ambao amebadilika. Wewe sasa, maanake mtoto unaogopa kumuuliza maswali mengi, wewe umeniambia umeona kitu cha ajabu. Swali langu kwako ni moja, waliokuwa wanakupa dawa hizo ambazo zimekupelekea kukaa siku nyingi bila kupata choo, msaada gani walikupa na ulikusaidiaje katika miaka yote hiyo ukiteseka?
Nilikuwa tunaenda mara nyingi, ukienda kwenye kitengo cha huduma hizo wanakuambia maradhi mengine unatakiwa uende umuone daktari kama watu wengine pia wanavyomuona daktari kwa magonjwa mbalimbali, kwa sababu wao walikuwa wanadili tu na hilo tatizo kwamba hizi dawa hazihusiani.
Mm, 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 mm. Mm-mm. Twende taratibu mama, twende taratibu. Wao ndio wanakupa hizo dawa ambazo wewe unatumia, si ndio kweli?
Ndio.
Ikitokea changamoto hiyo ambayo imesababishwa na hiyo dawa, kwa nini wasikuhudumii wao wakuhudumie mtu mwingine? Ndio ilikuwa target ya swali langu.
Wao wanasema haihusiani.
Kabla hujala dawa hiyo, ulikuwa unapata choo, ulikuwa upati choo?
Nilikuwa napata
Kwa nini haihusiani wakati sasa hivi ndio unakuwa unakosa choo wakati unakula dawa zao?
napata ndio hapo sasa wanasema hivyo haihusiani. Wanasema tu nenda utibiwe kama wagonjwa wengine wanavyotibiwa.
Okay, ukienda kutibiwa kwenye magonjwa mengine, hali yako ilikuwa vipi?
Sikufanikiwa kupona. Nilikuwa Kwa mara hata ya mwisho mwezi wa 7 nilienda hospitali nyingine, wakaniambia basi kama huwa unapata huo usumbufu na dawa hazifanikiwi.
Ulienda hospitali gani?
Nilienda Alexia hospitali.
Alexia. Iko wapi Alexia?
Iko Tuangoma.
Tuangoma. Okay.
Wakasema hivi, unakunywa maji kiasi gani kwa siku?
Mm.
Nikamwambia huwa nakunywa maji yasiyopungua lita 2 kila siku.
Mm. Mm.
Akasema sio kidogo hayo. Nikasema nishaambiwa kulingana na uzito wangu maji hayo yanaweza yakanitosha.
Mm. Mm.
Akasema basi ongeza lita nyingine ziwe 3.
Mm.
Basi nikawa nakunywa hata zaidi ya 3 kwa siku nzima, lakini sikufanikiwa
Mm. Lengo la kunywa maji zaidi ya lita 3 ni kutafuta unafuu wa kupata choo, si ndio?
ili nipate ndio. Basi nikaambiwa tena baada ya muda nilivyoenda, pamoja na dawa nikapewa pia, nikaambiwa hivi vidonge huwaga lazima upate choo.
Mhm. Mm. Mm.
Ni vidonge vya siku 5, lakini hutafikisha siku 5.
Mm.
Ndani hata ya siku 3 au 2 utaanza kupata choo.
Mm. Utapata choo.
Ukianza kupata choo, ukiendelea utaharisha.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema sawa. Lakini nilienda kutumia siku zote 5 na maji mengi, wala sikupata choo mpaka nikarudi kule kwenye daktari.
Mm. Mm. Mm.
Akaniuliza unapata choo kikoje? Nikamwambia hivi inakuwa kama mfano wa choo cha mbuzi kabisa kabisa.
Vile vile choo cha mbuzi.
Kama vile.
Mm.
Akasema basi kula mapapai kwa wingi. Nikasema sawa.
Mhm.
Nikawa nanunua papai zima kabisa. Zima.
Papai zima.
Zima. Tena sio kama hichi. Hata zaidi.
Sio papai kubwa.
Nalikatakata nakula, lakini sipati choo.
Mm.
Lazima nikae hata siku 4 ngapi. Lakini si papai tu, nachemsha na mboga za majani, labda mchicha, fungu zima nakula na limu.
Mm. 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 Mm.
Lakini sifanikiwi mpaka zipite siku 4, 5 hata 6 ndio nitapata choo.
Siku 4, 5 mpaka 6.
Alafu tumbo linakuwa zito sana.
Eh.
Tumbo linakuwa zito mno, nakuwa mzito.
Mm.
Pata shida.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tena sijanywa maji mengi hivyo. Nimekunywa tu yale ya asubuhi ya saa 12, alafu na mchana kutwa nzima nimekuwa nikinywa maji ya ile chupa ya lita 1.
Mm. Mm.
Ni chupa ambazo hizi za dukani ina ukubwa kiasi fulani, inapungua kwenye lita 1 kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ndio nimekuwa nikinywa hiyo.
Mm.
Lakini nimejikuta siku ya kwanza nilipata choo.
Mm.
Nilishangaa kama mara 3 kwa siku, na maana kilikuwa kinatoka, alafu kilichobaki nakaa baada ya masaa kinatoka tena kigumu kigumu kigumu.
Mm. Mm.
Baada ya kuisha kile, sasa nikaanza kupata choo kila siku.
Mm. No. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuwa sasa umeweza kupata choo, ambayo ni hatua kubwa sana. Kama unakaa siku 6 upati choo, da, pole sana.
Hata chakula unakuwa huli saa ingine.
Ule vizuri, ule
Sili, naweza nikamwambia sili, tumbo limejaa.
tumbo limejaa. Ah, bwana, hizi dawa zenu bwana, hizi do zinaumiza watu kwa kweli. Mm. Na wenyewe ukiwa
Lakini kuna wakati mwingine ziliwahi kuniletea madhara, hapo ndio walichukua jukumu la. Kuna wengine walikuwa wanapuuzia, kwa wanasema sasa mama, si ili mradi unapata hiyo hali unayojieleza, lakini unaishi. Nikasema hapana, nikasema inanisumbua sasa, ni kama nimebadilishiwa tatizo, nimehama kwenye hili nimeenda kwenye hili.
Sasa maneno gani ya?
Akawa hawajanisikiliza kabisa, nikaenda Amani.
Lakini hebu samahani kidogo, we ni mtu mzima, una umri wa miaka mingapi
Sasa hivi nilizaliwa mwaka na miaka 61.
hivi? Hata umri wako nao haumfanyi mtu akakuheshimu, akakusikiliza na akakuelekeza? Kuna tatizo gani baina ya nyie na hawa madaktari ambao wanahudumia?
Yaani tuseme huwa wanachukulia kwamba unapotumia zile dawa
Mm, mm,
kwamba wanategemea kama kuna vitu vingine ambavyo vitakusumbua dawa, kwamba sio shida, ili mradi unaendelea kuishi, lakini kumbe ni usumbufu.
mm. Aha, yani wao wanachoangalia ili mradi wewe upo duniani inatosha.
Eh, eh,
Haya yanayokukuta haya kwao sio lazima.
ndio maana wanakukatalia kama hiyo Nilikuwa na shida kubwa sana.
Mm.
Nilikuwa mwili unaongezeka mno, yaani mpaka nikafikia mahali nikawa na kilo 79, na kwa ufupi nilionao.
Mm. Mm. Mm.
Alafu si hilo tu, nikawa nimejaa nundu hapa kubwa, nundu kama ya ng'ombe, mikono mikubwa, yaani nimekuwa kama bouncer fulani hivi, mashavu hivi nimepeana.
Mm. Umevimba nundu. Mm.
Lakini pia nikawa hata nikitembea najisikia mzito, nakuwa kama nimetwishwa mzigo fulani kwenye mabega huku, labda kiroba cha kilo 50.
Mm. Mm. Mwandikie mama kipimo, mwandikie mama kipimo naye.
Najikuta kama nimetwishwa mzigo mzito ambao nahitaji kutumiwa.
Mm.
Sasa nikawa naona kwangu ni shida.
Mm.
Nilipomwambia daktari akaniambia, kwani kwa nini unakuwa mwili unakuwa mkubwa sana kiasi hicho? Mbona wapo watu wanene zaidi yako, kwani kuna shida? Nikamwambia lakini mimi sio unene wangu. Mimi katika maisha yangu naishiaga kilo 63, 65.
Mm.
Sana sana 68 nikiwa mjamzito. Pale najua nina mtoto.
Mm.
Lakini niko peke yangu nimefika mpaka 79 naelekea 80, lakini pia ninaongezeka kwa haraka haraka kama mtoto wa chini ya miaka 5.
Mm.
Yaani mwezi huu niwe na kilo, labda tuchukulie mfano na 60.
Mm.
Mwezi ujao niwe na 61.
Mm.
Mwezi unaofuata 62, unaofuata 63.
Mm.
Yaani mtu mzima niongezeke kilo moja moja. Mimi naona hilo ni tatizo kwa sababu hata watoto wanaongezekaga nusu kilo nusu kilo.
Mm. Mm.
Ila akifika umri fulani pia anaanza sasa kupiga matai.
Mm. Mm.
Akasema hilo sio tatizo. Nikafika mahali nikamwambia hata nguo sasa hazinitoshi. Sina nguo ya kuvaa, navaa nguo za wajawazito.
Mm.
Tumbo lilikuwa hapa
Mm. Mzigo, yani tumbo kubwa, kitambi hicho,
kubwa kitambi, alafu na choo sipati, na huku nyama ziko huku.
nundu inavimba.
Akasema siwezi kufanya kitu kwa sababu haujisikii maumivu juu ya hilo. Mimi nilisema kama ni hivyo basi naziacha,
Mm.
ingawa mlinihamasisha kwamba nisiache dawa, na mimi niliona ni kweli kwamba nataka niishi, lakini naona nabadilishia matatizo, bora tu niache nife nimalize kazi basi.
Mm. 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 No.
Kwa sababu naona napata shida.
Unapomwambia daktari naona niache dawa kwa sababu ni bora kufa kuliko hii hadha nayoipata, daktari anasema nini juu ya kauli hiyo?
Aliniambia kwamba usifanye hivyo, endelea tu kuvumilia, alafu basi nitawashirikisha madaktari wengine.
Okay, mtoto tumepata negative, lakini negative sijaikubali sana, sio safi sana, lakini nimefarijika kuona, maana nikitizama kama binti yangu naumia, kwa hiyo nafarijika kuona nimepata negative ambayo sio safi sana, lakini hatuwezi kusema ni positive, kusema negative. Kwa hiyo badala ya kuja kwa wiki anitafute baada ya siku 20. Tuombe Mungu tukutane kwa siku 20. Apige tu picha hii baada ya siku 20 nitamsaidia zaidi. Ili sasa kitendawili kinakuja kwenye mambo mawili. So wewe ndio mzazi, unamwona mwanao utajua cha kufanya. Mtaendeleaje kumpa dawa wakati sio positive? Hicho kitendawili inabidi ukitegue wewe na daktari wake anayempa dawa. Mimi nikirudi nitampima tena, ikiwa negative safi nitampa dawa ya bure ambayo nitamnunulia mimi, akinywa hiyo basi. Naamini nitakuwa namcheki kila baada ya miezi miwili, miezi 6, so bado mdogo, miezi 6 akiwa negative, kwa hiyo nitakuwa sishughuliki naye, so itakuwa tayari ishakuwa negative. Kwa hiyo sasa tupime na wewe ili nikuruhusu, maki kwako mbali. Usema kwako ni wapi vile? Tuangoma. Tuangoma unapita njia gani?
Navuka kivukoni hapa.
Au unavuka Kivukoni,
Alafu naenda kupanda naungana na gari za Mkuranga.
Mkuranga.
Sasa kabla sijafika kuna mahali panaitwa Kongowe huko nyuma
Mm. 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 Ah, okay. Ni parefu.
Parefu sana kama hivi, ni parefu.
Mm.